Bodi ya Mapato Zanzibar ZRB imezifungia kampuni tatu za mawasiliano ya simu za Airtel, Tigo na Vodacom kwa kushindwa kuwasilisha ritani na kodi zinazopaswa kulipwa kwa bodi hiyo kisheria. Zoezi hilo la kufunga biashara za kampuni hizo limefanyika katika eneo la Darajani na Mlandege. Akizungumza na waandishi wa habari katika zoezi la kuyafunga maduka ya kampuni hizo, kaimu meneja idara ya usajili na huduma kwa walipa kodi ZRB ndugu Safia Ishaq amesema kampuni hizo zimeshindwa kufuata matakwa ya kisheria na kutowasilisha ritani pamoja na malipo ya kodi kwa mujibu wa sheria. Amezitaja sheria hizo kuwa ni ya usimamizi wa kodi namba 7 ya mwaka 2009, sheria ya VAT namba 4 ya mwaka 1998.
Wa kodi namba 7 ya mwaka 2009, lakini vile vile na sheria ya VAT namba 4 ya mwaka 98. Wanapotakiwa walipa kodi wote au wafanyabiashara wote ndani ya tarehe 7 au siku 7 baada ya ule mwezi wa kufanya biashara, unatakiwa uwasilishe ritani zako za kodi, ambao pia tarehe 15 unatakiwa umeshawasilisha malipo ambayo ni malipo ya kodi ya serikali. Lakini kinyume na utaratibu ulivyo wa kisheria, makampuni haya yameshindwa kupata matakwa ya kisheria kwa kuto kuwasilisha ritani, lakini wakati huo huo kuto kuwasilisha malipo ya kodi kwa mwezi Julai 2015. Kwa hiyo ndio sababu hasa iliyopelekea kufanyika zoezi hili, kwa sababu tayari wamekwenda kinyume na sheria na serikali inasisitiza zaidi utoaji wa kodi, lakini wao wakiwa kama makampuni ya simu wameshindwa kufanya hayo matakwa ya kisheria. Hiyo ndio sababu.